Mungu husema na watu kwa njia ya ndoto, shetani husema na watu kwa njia ya ndoto, na hata watu dhamiri zao hufunuliwa kwa njia ya ndoto. Suleimani ameenda kutoa sadaka Gibeon, na maandiko yanasema usiku ule Bwana akamtokea katika ndoto. Rudia nyuma yangu, sema Bwana akamtokea katika ndoto. Nataka ujiulize ni nini huwa kinakutokea katika ndoto, na utakuja kugundua leo mlango wa ndoto ni mlango special na mlango maalum mwepesi wa Mungu kusema na watu. Kitabu cha Yoeli anasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. Wazee wenu, watoto wenu, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona nini? Kwa hiyo ishu ya ndoto au ishu ya maono si kitu cha kukidharau katika maisha yako. Aidha umeokoka au haujaokoka. Mungu anatumia mlango wa ndoto kusema na watu. Hiyo la kwanza nimetaka kudhibitishia. Namba mbili, shetani anatumia mlango wa ndoto kuharibu maisha ya watu. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hata wa 4 anasema, akizuka nabii katikati yenu ameona maono au ameota ndoto, na akiwashawishi ya kwamba msimwabudu Mungu huyu, mumwache. Kwa maana nyingine, huyu nabii amekuja na ndoto ya shetani kuwatoa kwenye mlengo wa Mungu. Kwa maana nyingine, shetani naye hutumia mlango wa ndoto. Unaweza ukawa hata vizuri kabisa, lakini shetani akapitisha kwenye ndoto zako akakuletea confusion. Namba mbili, mlango wa ndoto ni mlango maarufu sana na mwepesi ambao Mungu hutumia kusema na watu. Namba tatu, ndoto ni ishara ya ushindi au kushindwa. Ni ishara ya utajiri au umaskini. Na hapa kuna mifano kama mitatu nataka tuiangalie. Mtu wa kwanza anaitwa Gideon katika Waamuzi sura ya 7 mstari wa 13 na 15, na Mwanzo sura ya 3:10 kwa habari ya Yakobo na kwa habari ya wale wanyweshaji wa mfalme. Maandiko yanasema Mungu amemtokea Gideon mara ya kwanza, akamwambia Gideon, sikiliza, utawapiga wa Midian kama mtu nini? Mungu akamwambia Gideon, akamwambia Mungu, inawezekanaje? Mungu akamwambia unatakaje? Akasema nataka nikiamka asubuhi kote huko kuwe na umande, lakini hapa kusiwe na umande. Alipoamka asubuhi akakuta kote huko hakuna umande, lakini pale kuna umande. Akasema bado sijaamini kama ni Mungu. Mungu akamwambia haya, chukua mtumishi wako, teremka huko kwenye mto, huko vitani, utasikia mwenzako anasema nini. Biblia inasema alipoenda kule akasikia mwingine anamwangilisia mwingine ndoto. Alafu baada ya ile ndoto akamtafsiria akamwambia ni nini zaidi ya upanga wa Gideon. Jamaa aliposikia akasema ala, ninaenda kupiga, nitawakatakata wote huko, nitawamaliza katika jina la Yesu. Unajua ni raha sana kuingia kwenye vita ambayo una taarifa nayo, na ni hatari sana kuingia kwenye vita usio na taarifa nayo. Haya, namba 4, mlango wa ndoto haubagui mtu. Nataka hapo unisikilize. Mlango wa ndoto haubagui umeokoka haujaokoka. Yaani ndio upekee wa mlango wa ndoto. Amen. Kwenye ndoto Mungu anasema na mtu yoyote. Unanielewa kitu nasema? Kama Mungu aliweza kusema na Farao asiyemjua, what next? Mungu alisema na Laban, mwabudu miungu asiyemjua Mungu. Why? Mungu alisema na wale wanyeshaji wa mfalme. Biblia ituonyeshi kama watu walikuwa wanamjua Mungu. Leo hii kuna wafanyabiashara na kuambia hawamjui Mungu, na Mungu ni wa upendo, bado kuna vitu wanawafunulia na wanadharau. Unaweza kawa kabisa umevuruga na Mungu, umevuruga kabisa na Mungu, lakini bado Mungu anakutokea na kuonyesha vitu katika ndoto. Kwa hiyo mlango wa ndoto hauna option, yani kwamba kwa sababu ameokoka basi ndo ataota, kwa sababu hajaokoka basi hataota. Yule yule Mungu aliyesema na Farao anaweza akasema na kila mtu. Hujai kuwa chini ya bosi ambaye hajaokoka, alafu anawaambia jamani, kuna ndoto inanisumbua. Nimeota bana, tumepata loss kubwa sana. Pata loss kubwa sana, tuwe makini. Maana yake ni nini? Ni kweli hajaokoka, ni kweli hamjui Mungu, lakini mlango wa ndoto hauna upendeleo.